Tuanzie hapo hapo. Maana umegusia swala la simanzi hapo. Lakini tukata kufananisha mwenyewe bwana. Nidhamu ya kuwahi ulionayo.
Safi sana. Umenipa maua mazuri.
Hongera sana bwana.
Au unasemaje head coach? Kwenye timu yake sianzi kweli.
Bado kwenye timu yangu uanzi.
Bado anzi.
Hata uwai mazoezi vipi?
Yaani licha ya yote.
Mpira mdogo.
Okay, huzuni kubwa zaidi imetanda katika familia ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta kutokana na taarifa za kifo cha baba yake mzazi Mzee Ally Samatta. Taarifa za awali ambazo mapema kabisa zilieleza Mzee Samatta amefariki alfajiri ya hii leo akiwa nyumbani kwake huko Mbagala mkoani Dar es Salaam, na taarifa hizo ambazo zimethibitishwa na mwanaye Mohamed Samatta, nyota wa zamani wa KMC, Mbeya City na baadhi ya timu nyinginezo. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Ally Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya. Sio hilo tu, enzi za uhai wake Mzee Samatta aliwahi kuichezea timu ya taifa akivaa jezi namba 10. Nyota huyu wa zamani wa kikosi cha polisi, bila kusahau pia nazungumza ile Mzizima United.
Mzizima United.
Baada ya kuaga dunia mtoto wake bwana, tupata nafasi ya kuzungumza naye, na huyu ni Rajabu Ali Samatta. Amezungumzia kesi ya umauti mpaka pale ilipofikia na taratibu za mazishi kiujumla kwamba zitafanyika siku ya kesho. Kwa nini ni kesho? Huyo hapa.
Mzee alikuwa na changamoto ya kiafya kwa muda mrefu, alikuwa na sukari, ilikuwa inamsumbua pamoja na presha. Kwa hiyo hii sukari na presha tumehangaika kwa madaktari wa hapa na pale kwa muda mrefu. Kuna kipindi sukari inakaa sawa, kuna kipindi sukari inabadilika. Changamoto hii ilitokea baada ya maana mzee mwili alikuwa nao mkubwa, mzito karibu kilo 100 na kitu, na sisi kama familia tulijaribu kumwambia mzee, sasa hivi usafiri safiri hapana, usio na safiri masafa marefu. Sasa mzee alikuwa na hali fulani, yani kama tabia, kila mwaka lazima aende kwenye kaburi la mkewe, anakwenda pale anaomba dua na kulisafisha lile kaburi, anarudi kila inapofika mwezi wa 6. Sasa mwaka huu kutokana na ile changamoto ya sukari na kukaa kwenye gari kwa muda mrefu, miguu ile ikawa haifanyi kazi. Baada ya kutokufanya kazi kwa ile miguu, ilifikia mahali sasa ikamfanya sasa mzee ndio yani sasa awe kama ameparalyze. Tukarudi kule polisi barracks, wadogo zangu ndio ambao wapo hapa mara kwa mara. Kwa hiyo walienda naye kule polisi. Baada ya kwenda naye wakamwambia, bana mzee, sukari ipo juu karibu 20 na ni hatari. Kwa hiyo akamwambia mzee, hii yani sukari hii inaweza kukusababishia hata madhara makubwa, hata kuparalyze. Kwa hiyo basi walivyo nani kule wakamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani ilikuwa ni wiki Jumatatu. Baada ya kumrudisha nyumbani mzee akawa anatumia zile dawa. Sasa kutokana na zile dawa anatumia muda mrefu, unajua wazee, unajua mtu akiwa anaumwa anakuwa na hasira hasira, wakawa wanamlazimisha kula, anasema jamani, mimi sina appetite ya kula, naomba niacheni. Nitakapokuwa na appetite nitakula hicho chakula, lakini kwa sasa hivi naomba niacheni. Kwa hiyo inafika mahali wadogo zangu wananipigia simu, maana mimi niko Mbeya, blaza bana, mzee huku hataki kula na hizi dawa anazokunywa zina nguvu. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana, hali ikawa imefanyaje, imebadilika. Kwa hiyo alimpeleka hospitali ya alfajiri ya saa 10 mpaka huko polisi. Baada ya kwenda polisi kule wakasema bwana, kwa hali alionayo huyu tunatakiwa tumrifaa aende Muhimbili. Kwa hiyo ngoja tumpumzishe hapa, tumpe huduma ya kwanza, atakapo recover basi mwende naye Muhimbili. Bahati mbaya ndio Mungu hakutaka hiyo hivyo, basi ndio mauti kwa umempata. Taratibu mwili huko kule polisi barracks, tunategemea kesho asubuhi kwenda kuuchukua, kuandaa kwenye saa 4 hapa tutakuwa tumefika hapa saa 4 saa 5. Baada ya hiyo saa 4 saa 5 kutakuwa na shughuli ya wazee wa hapa na Waislamu wamesema basi tutamsomea dua na kumswalia. Kwa hiyo kwenye kuanzia saa 6 ndio tunategemea kwenda kumzika kwenye mahame yao Kibiti alikozikwa baba yake. Maana alisema mimi nitakapo kufa naomba mnizike jirani na nani na baba yangu. Kwa hiyo tunategemea kesho tukiondoka saa 6 hapa saa 9 tutakuwa tumefika kule, na wazee wa Kibiti na wenyewe wamesema bwana, na sisi tunataka tumswalie. Kwa hiyo ukifika kule na kwenyewe watamswalia, alafu baadaye tunaenda kumzika.
Okay, huyo ni Rajabu Ali Samatta. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Ally Samatta. Baba mzazi wa Samatta. Tukitaja Samatta anakuwa ni Mbwana Samatta. Lakini ndo yupo Rajabu Samatta, yupo Mohamed Samatta, yupo Mbwana Samatta mwenyewe. Hawa ni kaka zake wote niliowazungumzia hapa, niliowataja. Rajabu Samatta ambaye ni first born.
Mohamed.
Kuna huyo nani Mohamed Samatta.
Samatta.
Hao wote of course ni kaka zake wa Mbwana Samatta. Bwana, tumepoteza chuma bwana. Maana kimetupa picha kamili ya uwanjani.
Icon.
Sijamuona tu Rajabu, inawezekana alikuwa na idea, lakini Mbwana Samatta ni picha kamili ya babake. Mohamed Samatta pia tumemshuhudia mido ya ball.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mwili kama sisi, lakini shughuli ya uwanjani Mohamed Samatta.
Mohamed Samatta. Na Samatta ana mwili mdogo kuliko mdogo wake.
Of course.
Mbwana kidogo ana mwili mkubwa kuliko hata Mohamed.
Sahihi kabisa.
Ya, ndio hivyo, icon hiyo. Unajua moja kati ya kitu ambacho tutamkumbuka nacho wa Tanzania, labda hata sio enzi zake za uchezaji. Na labda leo ndo watu wengine wanafahamu kama Mzee Ally Samatta aliwahi kucheza mpira. Watu wengi hawakuwa na hizo taarifa.
Of course.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza tukamkumbuka nacho kwa muda mrefu ni kutuletea Mbwana Ally Samatta.
Of course.
Moja kati ya wachezaji, labda ndio mchezaji mwenye mafanikio sana katika wachezaji wote ambao washawahi kucheza ama wachezaji wa Kitanzania. Basi Mbwana anakuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye mafanikio makubwa sana. Na mafanikio haya hayaletwi tu na makombe aliyoshinda, bali tutarudi mpaka kwenye tuzo binafsi ambazo amewahi kuzitoa huyo jamaa. Lakini utaenda mbali zaidi, atabaki kuwa mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi kwa wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu hakujawahi kuwa na mchezaji ambaye amewahi kuthaminishwa sawa na vile ambavyo amewahi kuthaminishwa Mbwana Ally Samatta. So tutamkumbuka kwa hilo, lakini pia tutache kumkumbuka mchango wake kwa kutuletea pia Mohamed Samatta, mtu ambaye amehudumu kwenye klabu kadhaa katika ligi kuu Tanzania bara, na tunampa pole nahodha wetu wa kikosi cha timu ya taifa Captain Diego Bwana Ally Samatta.
Of course, yeah. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Milani Selebich. Huyu ni kocha wa kwanza kabisa wa kigeni Tanzania. Aliletwaga na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere.
Huyu ndo alompa nafasi sasa Mzee Ally Samatta national team.
Mzee Ally Samatta national team.
Miaka hiyo.
Na akamtandika na jezi namba 10. Afu unajua zamani jezi namba 10 ilikuwa ni kitu fulani hivi adhimu, yani lazima apewe fundi.
Kama unique special fulani.
Kwa ukiona mtu amevaa jezi namba 10 basi ujue alikuwa fundi.
Of course.
Na kama sasa hivi jezi namba 10 anavaa mpaka Rashford.
Nashangaa kidogo bwana.
Jezi namba 10 ilikuwa
Hata Joakim mtaani anaivaa.
yani wewe ukienda tu kuna jezi brain, yani kwa mfano kipa ile namba 1.
Namba 1.
Yani goalkeeper anayevaa namba 1 alikuwa anaogopeka. Ilikuwa ni nadharia, hata ukiona kwamba labda siku hiyo imepangwa kikosi, halafu ukiangalia labda mpinzani yote goalkeeper wake amevaa jezi namba ngapi? Unaona, kavaa jezi namba 20. Huyu sio goalkeeper namba 1. Lakini sasa hivi unaona goalkeeper yote anavaa jezi namba 1. Yanga pale goalkeeper namba 1 avae jezi namba 1. Anayevaa jezi namba 1 goalkeeper sio namba 3. Sio hata namba 2 Yani jezi namba 9 kuna yani kuna zile namna zimepoteza hadhi, lakini miaka ya nyuma naona namba 9 anavaa hatari ya Mdila hapo kwa
Namba 9 pia. Sasa hivi namba 9 kwa Chelsea Gundu.
Sema kwa miaka hiyo ambako unaitwa national team sio jambo dogo.
Chelsea maisha gani? Yeah.
Maana tunazungumzia kipindi ambacho kulikuwa hakuna ligi ya taifa. Zaidi zikuwepo hizi ligi ambazo
Ligi za ridhaa hizi, ligi za mkoa, wilaya nini.
wilaya hizi ambazo zinasimamiwa na FA husika.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, kwa hiyo maana mzee naye alikuwa fundi.
Vile vyama vya soka vile vya wilaya ndio vilikuwa vinasimamia.
Yeah. Mzee naye alikuwa fundi. Yaani mimi kitu ambacho kimenitia labda imani kwamba alikuwa ni fundi ni jezi.
Jezi namba 10.
Jezi namba 10. Yaani namba 10, namba 10 miaka hiyo bwana tunazungumza, alikuwa anatoka kuivaa mtu mmoja anaitwa Edson Arantes Nascimento.
Alafu national team. Sio jambo dogo.
Dunia inamfahamu kwa jina la Pele.
Of course, yeah.
Alikuwa anavaa jezi namba 10. Kwa hiyo kutoka kwenye ule mfululizo wa watu walikuwa wanavaa jezi namba 10 na mzee Ally Samatta amecheza miaka hiyo ya nyuma ambapo Pele alikuwa ameshika dunia. Ogopa sana. Baada ya hapo jezi namba 10 pia aliwahi kuivaa Diego Armando Maradona. Wanaita the Godfather of Argentinian football.
Ndio.
Huyu mwamba aliivaa jezi namba 10. Sasa wewe angalia huo mfululizo wa watu wanaovaa hizo jezi kwa kipindi kile, alafu mtu hujui mpira ukabidhiwa namba 10. Kipindi hiki tu ndio unavaa. Lakini hapa kuanzia miaka 2000 kuja mpaka 2010 hivi bado hizo jezi zilikuwa zina maana. Yaani namba 7 anapewa fundi, namba 8 anapewa kiungo kweli kweli. Sasa hivi namba 8 anavaa mavambo.
Da.
Wewe vipi?
Namba 8
Anavaa mtu yote basi.
Tumwombee heri na pumziko la milele mzee wetu Ally Samatta. Kwa imani ya dini yake unasema inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.